Nimejifunza mimi, nimejifunza, oh. Nimejifunza, nimejifunza, nimejifunza.
Baby, kuna shida gani? Mbona umekasirika hivyo?
Ina maana wewe shida uijue au unajitoa fahamu? Hivi nimeshakwambia mara ngapi kwamba mimi na shida na pesa? Mara ngapi nishakupata hapa mimi na shida na pesa, lakini hunielewi. Yaani umesikiza, umebadilika sana, umebadilika mno, sija kuzoea hivyo.
Hapana baby, sio hivyo, sio kwamba sikuelewi, hapana. Mimi nakuelewa, lakini mambo yangu hapa katikati yamekwama. Lakini nikuhakikishie tu kitu kimoja. Mi kesho nakupatia hiyo pesa.
Unasemaje wewe?
Kesho.
Wewe kesho unaijua? Wewe kesho unaijua? Yaani mimi nawaza saa moja nishapata hela, afu unazungumzia kesho. Hivi kweli wanawake mbona nyinyi mnakuwa hamna akili? Hivi unataka mimi nifanyaje? Okay, fine. Labda tuseme okay, Labda sasa siku hizi mimi sasa kwamba ninapigwa kalenda. Ninaambiwa mimi na mwenye nyumba ninampiga kalenda. Kitasa cha hapa hakuna. Nimeambiwa nilipe kitasa. Wewe niambia kesho.
Baby, jaribu kunielewa. Kesho mimi nakupatia hiyo pesa.
Nimeshachoka hizo baby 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 baby. So baby anamaliza nini hapa? Sikiza ngombe kitu kimoja. Kuna wakati sio lazima mpaka nibadilike. Nina shida na pesa my dear. Nina matatizo. Unayajua. Mimi leo nikifukuzwa kwenye nyumba naenda wapi? Kwenye nyumba nikifukuzwa hapa leo ninaenda wapi? Nitakuja kukaa pale kwako pale ndiye nipige, utanipokea pale? Nitapokelewa pale? Alafu mimi nakwambia nina shida na pesa. Baby, baby, what is small?
Mbona simu nyingi sana mimi niko kazini, shida nini mama?
Shida ni ile ile ambayo tunaongeaga kila siku, ambayo nakwambia mimi na shida na 100,000, maana si unajua kabisa mimi na mimba yako. Alafu pia mimi ni mwanafunzi, inaweza ikatokea sidi moja pale shuleni wakaita manesi, ikatokea mibaraka. Yaani hapa sielewi tu.
Kwani bei ni shilingi ngapi ya kutoa hiyo mimba mpenzi wangu?
Kutoa ni 100,000 ile ile nimekwambia.
100,000.
Ndio, 100,000.
Mpenzi wangu, kwa kweli nilishindwa kupokea simu zako kwa sababu hiyo pesa ni nyingi sana. Sina pesa, hali ni ngumu sana barabarani. Mabosi nao wanatubana, wanataka pesa nyingi. Sinaona kama hali ni ngumu sana mpenzi wangu. Please nakuomba univumilie.
Kuvumilia mimi navumilia sana. Tusema si unajua tena mimi ni mwanafunzi, tatizo. Inaweza kukutana mimi na ujauzito.
Tafuta namna kujificha mpenzi wangu. Sasa mimi inakuwaje? Hizo siku nini umesema wiki moja. Sawa mpenzi wangu.
Kwani mimi barabarani naijua. Sema ndio hivyo, nahofia mimi ni mtu yani mwanafunzi, afu kwenda nyumbani tena bado hivyo baba yangu tena wanihisi. Do. Nahofia kweli utapelekwa jela babangu.
Haina shida mpenzi wangu. Tapambana Nakuletea hiyo pesa.
Sawa, nitakuvumilia mpenzi wangu, ila naomba tu jitahidi kujua. Sawa?
Sawa, sawa sawa.
Jaribu kunielewa basi mpenzi wangu. Mimi pesa mimi kesho nakupatia kweli yani. Nielewe basi.
Yaani ukiniambia habari za kesho unanivuruga. Kesho? Yaani kesho nakujaje hapa? Kuwa serious na maisha ise. Hivi unajua watu wanavyohangaika? Mimi leo unavyoniona hapa, au sio? Nikafukuzwa hapa leo. Naenda wapi? Naomba unisaidie hiyo pesa. Halo? Sawa, sasa si ndo niko napambania hili swala nimalize jamani. Najua ni saa 1. Ndio maana nikamwambia subiri mpaka saa 1 nitakupa. Nikapa viapo vyote jamani muda ule. Hebu jamani, hebu muda mwingine tu tunaona huruma, eh? Saa 1 nitakuwa nishamaliza hilo swala. Tafadhali nakuomba. Okay. Unaona unavyopigiwa simu? Si umeona anavyopigiwa simu? Unajua ni masiara. Labda anakutania. Issue serious bana. Issue serious bana. Vitu vingine bana. Da. Hivi unapojua maji wewe? Hebu fanya hizo bana. Maji yani. Asikwambie mtu.
Sikia basi. Mpenzi wangu.
Nimejifunza mimi, nimejifunza. Oh. Nimejifunza,
Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Basi mimi jioni nitakupatia hiyo pesa. Jioni mimi nitakupatia hiyo pesa.
Unajua? Yaani sijakuelewa vizuri. Umesema jioni saa ngapi?
Kwenye saa 12 hivi saa 1 mimi nitakuletea hiyo hela.
Safi.
Nakuhakikishia mpenzi wangu, sitakuona umekasirika. Unajua ni kiasi gani mimi ninavyokupenda.
Nilikuwa tu navuruga vuruga mambo hapa. Nakukasirikia wewe, nakukasirikia nini? Lazima mimi nikupende mama. Mama mopao. Eh? Kwanza unavyonipenda kwanza. Na mimi mwenyewe. Kwa hiyo uhakika.
Uhakika zaidi.
Safi. Mungu alikupa kipua hiki. Hujakosewa yani. Lakini lazima mambo yaende sawa. Kwa hiyo mimi Mungu tu akujalie. Kwanza nakuombea uendelee kuishi vizuri salama salama, halafu uendelee kuwa na maisha mazuri. Unajua bila mimi bado. Sasa
Yaani mimi bila wewe bado sijakamilika.
kwa hiyo hapo uhakika.
Uhakika kweli nikuhakikishia jioni nitakupatia hiyo pesa.
Nilikuwa na vuruga vuruga hapa. Unaweza kumkasirikia mwanamke unampenda kwa sababu unaona chawa kichwani unakuona tu kila muda.
nimejifunza mimi, nimejifunza.
Karibu.
Asante. Naona? Yaani nimewatenga hadi kachanga amekua.
Jamani, kashakuwa ndo miezi hiyo mitano ishafika mwenzangu.
Hey, ni hatari.
Karibu.
Asante, lakini mimi nimekuja hapa kwako kwa jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Nilikuwa naomba unisaidie laki hii 100,000, maana nimesikia umepokea vikoba. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie hela. Nikipokea tu vikoba mimi nakurudishia pesa yako.
Sasa shoga yangu wewe, unakuja wakati wa shida tu ndo unakuja.
Nitakuletea.
100,000 sio shida kukupa, nitakupa, lakini kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Nakuomba tu kwanza uachane na Jaki shoga yangu.
Tena nakuomba samahani, zile meseji simu kunitumia, niko na bebi nyumbani, Sitaki kelele, nimetulia tena, nakuomba samahani, zile meseji simu kunipigia, niko na bebi nyumbani, sitaki kelele, nimetulia, hata tukikutana.
Juma Kipenseli.
Aisha,
Be mjomba.
umefuata nini nyumbani kwangu? Naomba ukae mbali na nyumba hii, tena ukae mbali sana na mimi, maana baba yako ametoka hapa kaongea maneno makali sana juu ya mimi, anadai nikae mbali na wewe, na mimi pia sitaki kuona nikipata matatizo juu ya wewe.
Kwa nini niachane na Jackie?
Achana na Jackie kwa sababu wewe una mume wako, si ndio? Mume wako anaumwa, kwani usimsaidie mmeo? Unaenda kutembea na Jackie?
Yaani kama umeamua kuninyima hiyo pesa, wewe ni mimi. Lakini swala la wewe kuniambia mimi niachane na Jackie haiwezekani.
Shoga yangu, kwa inaonekana wewe unampenda sana Jackie kuliko mmeo.
Yaani habari ndio hiyo, mimi kuachana na Jackie haiwezekani. Kwa heri.
Haya, ukipata shida urudi tena.
Haina shida.
Haya.
Hapana mjomba, haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani?
Tambua mjomba, mimi nishakuzoea wewe.
Hata kama mjomba, lakini inabidi iwe hivyo. Sio kwamba mimi mwenyewe napenda, lakini inabidi iwe hivyo. Naomba uondoke Aisha. Naomba uondoke, utoke nyumbani kwangu. Usije ukaniletea matatizo. Bado nina matatizo, siwezi kuona. Nina matatizo. Kula kwangu tu ni kazi, hata huduma sipati. Naomba usiendelee kuniletea matatizo. Umesikia mama? Naomba uende. Naomba utoke Aisha. Aisha, naomba utoke nyumbani kwangu.
Sawa mjomba, mimi natoka, lakini nilikuwa nimekuletea taarifa.
Taarifa gani hiyo?
Shamina amebakwa.
Shamina amebakwa?
Nimejifunza